Mahakama mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi imeelezea wasiwasi kuhusu ongezeko la kesi zinazohusu ubakaji sambamba na unajisi katika eneo hilo. Katika taarifa yake wakati wa hafla mjini humo, hakimu mkuu wa Malindi Julie Oseko amesema kwamba kesi za ubakaji na unajisi zimeongezeka hadi kati ya asilimia 60 na 70 na kwa sasa ni hofu katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Zomolo Wanje ametuandalia taarifa hiyo.
Katika kaunti ya Kilifi hapa mjini Malindi ambapo visa vya ubakaji na unajisi vinaonekana kukithiri mno.
Cases of defilement in this North Kilifi are very high. I would just like to say that on every single day, on a Monday to a Friday, we must register at least one defilement case, which means in a month we register 20 minimum. Sometimes they come 2, sometimes they come 3. So we register about 30 defilement cases.
Ziko kwa wingi sana katika Malindi sub-county ambayo pia inaenda mbali sana hata Goshi, Ganda, Mere, Msabaha ambao wanatumia koti hizi. Kwa hivyo tunatumai ya kwamba kesi za watoto zitaenda chini, zitafanywa kwa haraka, kwa sababu haki lazima kutendeka kwa haki ni kwamba yule mtoto apate kesi yake kutatuliwa kwa haraka.
Na kulingana na idara ya mahakama katika eneo hili ni kwamba visa hivi vimeongezeka pakubwa kati ya asilimia 60 hadi 70.
And I would say that about 60 to 70% of the cases that we handle in these courts are defilement cases. And most of them come from the Magarini and also Kilifi North, which is our area of jurisdiction. So it's a very serious offense, it's a very rampant offense, and it is one of the cases that we handle here.
Ni hali ambayo imepelekea mashirika mbalimbali katika eneo hili kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba kesi hizi zinatatuliwa na kwa wakati unaofaa.
Hizi ni kesi ambazo tusipoziangalia na tusipozigundua vile za kuzisukuma zinaweza kufanya hata watu ambao wanakuja kotini ambao tunawaita court users wakose imani na koti. Kwa hivyo ni support ambayo judiciary tunataka kuipatia, inafanya kazi nzuri, lakini kesi hizi bado ni nyingi, na bila sisi kama washikadau kukua na wao hatuwezi kuwasaidia na haziwezi kwenda mbele.
Hata hivyo, serikali ya kitaifa imetakiwa kuongeza mgao katika idara ya mahakama ili kuhakikisha kwamba kesi nyingi ambazo zimezagaa katika eneo hili zinatatuliwa na kwa wakati unaofaa.
Judiciary hawana pesa ya kutosha ili waweze kufanya kazi yao. So ningependa kusema ya kwamba hata kama rais mwenyewe na Raila wanalalamika kwa sababu ya kazi ambayo judiciary wanafanya, sisi tunawa support. Tunasema ya kwamba wanafanya kazi, lakini waongezee nini budget yao ili waweze kufanya kazi yao kwa bidii.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii.